Inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu watu wanne ambao wanatuhumiwa kwa shambulizi la chuo kikuu cha Garissa miaka 4 iliyopita. Magaidi hao wakiwa ni pamoja na Mohamed Abikar, Hassan Edin Hassan, Sahal Diri na raia mmoja wa Tanzania Rashid Charles Mberesero ambao walisababisha vifo vya watu 148. Zuya, tueleze matarajio ni yapi?
Na hakimu mkuu wa Nairobi ambaye ni Francis Andayi ameweza kusema kwamba uamuzi wake ataweza kutoa mwendo wa saa 9:30 hii leo. Hii ni baada ya mahakama hiyo kuweza kuwapata na hatia ama kuhusika katika mauaji hayo ambayo yalifanyika miaka 4 iliyopita. Na katika kesi hiyo washukiwa hao wanne walipatikana na hatia, wanadaiwa kutekeleza uhalifu huo na wana mashtaka 157 katika kesi hiyo. Zaidi ya wale ambao walitoa tetesi zao ni watu 44, huku wakisema kwamba wanne hao waliweza kuhusika katika shughuli hiyo, huku zaidi ya risasi 700 zikiweza kutolewa na upande wa mashtaka kama katika ushahidi wao. Na ni kesi ambao wazazi wa walio athirika katika uhalifu huo waliweza kutoa ama tetesi zao katika kesi hiyo, huku bawabu mmoja aliweza kuachiliwa na mahakama hiyo hiyo ya Francis Andayi baada ya hakimu huyo kusema kwamba upande wa mashtaka haukuweza kutoa kumuhusisha bawabu huyo ama mlinda lango huyo katika kesi hiyo. Hivyo basi aliweza kuachiliwa na wanne hao kupatikana na hatia katika kesi hiyo. Kwa hivyo uamuzi utaweza kusoma mwendo wa saa 9:30, na itakumbukwa kwamba katika sheria inasemekana kwamba ikiwa utapatikana na hatia katika tendo lolote la kigaidi, basi hukumu ni kifo ama kuhukumiwa kunyongwa ama maisha. Kwa hivyo ni uamuzi ambao bila shaka tunaufuatilia kwa karibu. Studio.
Shukran sana Zuya Walter. Ni maamuzi mazito ambayo tunatarajia itakapofikia saa 9 hapo katika mahakama ya Milimani. Na vilevile kabisa, mpenzi mtazamaji, Zuya Walter atakuwa anatukalia pale na atakuwa anatujia moja kwa moja na uamuzi wowote ule ambao utatoka kwake Francis Andayi. Na sasa tunaelekea kwingineko ambapo